Wakati mgogoro wa Harmonize na Ibraah unapamba moto, ile time ambako Ibraah anatangaza kutoka Konde Gang, tulisikia pia kuhusu bilioni 1 na nini. Mimi sikutia maneno kwa kiasi kikubwa, nilikuwa nimetoa tu mitazamo yangu ya juu juu. So finally hiki ambacho pia kinaendelea hapa, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa karma. Hii ieleweke kabisa. Unajua kinachotokea kwa Harmonize na Ibraah ndo kile kile ambacho kiliwahi kufanyika kwa Harmonize na Diamond 2019, if I'm not mistaken, wakati Harmonize anatoka WCB. Japo wakati Harmonize anatoka WCB ilikuwa, of course, attention ilikuwa kubwa zaidi ya hii ya Ibraah, ila zinafanana ukizifuatilia. Sasa nilitaka niseme nini? Niliwahi kuzungumza upande wa hiki ambacho kinaendelea kwa Ibraah, na nilimtaka mimi Ibraah nikasema katika vitu ambavyo hapaswi kuvifanya ni kutoa siri za kambi, madhaifu ya bosi wake, ya mtu ambaye alimsaidia before. Kuna faida kubwa sana ya kufanya hivyo. Nikasema mojawapo ni kuwaaminisha watu kwamba wewe uko matured tayari, sio mtu wa kuropoka na ni mtu wa kutunza siri. Makampuni, mataasisi, baadhi ya watu wenye pesa nyingi huwa wanapenda kufanya kazi na watu ambao wako matured. Matured kwenye engo gani? Kutunza siri, kuwa wavumilivu na mambo mengine. Nikasema Ibraah anatoka Konde Gang, hajui ni nani anamtazama ili aweze kumpush kwenye kazi yake au kufanya naye biashara. Anapokuwa anazungumza mabaya ya sehemu ambako ametoka, iko namna hao matajiri ambao pengine wanahitaji pengine kuwekeza kwa Ibraah wanajiuliza like, okay, huyu alipotoka anapaanika hivi, what if leo tuko naye hapa, kesho akitoka mambo si yanakuwa yale yale. Kwa hiyo watu huwa wanaogopa kufanya kazi na watu ambao kesho na kesho kutwa wakiondoka wanaanika vitu vyote hadharani sehemu ambako yeye alikuwa before. That's bad. Na nilizungumza hiyo very clear. Sikupenda na sipendi namna ambavyo Ibraah amekuwa akiendelea kumzungumza vibaya Harmonize. Kila mmoja na madhaifu yake na mabaya yake. Na the same niliwahi kuizungumza kwa Harmonize wakati anatoka WCB. Nilisema haikupaswa kuzungumza mambo ya hovyo kama yale ambayo alikuwa yamezungumzwa, kwa sababu kila mmoja ana udhaifu wake. Sasa tumechagua mfumo huo wa kutangaziana mabaya tu. Nobody's perfect. Hakuna. Hata wewe unakuta na mabaya yako, lakini kwenye kuelezea huwezi kuyasema. Sasa lazima tutunze heshima, tulinde siri ambazo zilikuwa zikifanyika kwenye maeneo husika. Na ndio maana serikalini kuna kitu kinaitwa kiapo. Yaani kiapo bwana, mimi naapa nitakayoyaona huku na yaacha huku huku, kwa sababu maisha yana mambo mengi. Sasa hatupaswi kutoleana siri za namna hiyo. So anachofanya Ibraah kwa Harmonize ni karma ambayo Harmonize alifanya pia kwa Diamond. Ni kama vile ni mambo yanajirudia tu. Analipiziwa ubaya aliwahi kuufanya yeye pia before. Harmonize wakati anatoka WCB, wote mashahidi, aliongea kinoma noma, na interview yake maarufu zaidi ni ile ya almost saa moja ambayo alizungumza pale airport wakati anatoka Marekani. Mimi sikuwa nakubaliana kabisa na jambo lile. Alizungumza vingi kuhusu Diamond, akaongea mambo mengi sana na Diamond hakujibu kitu chochote. Lakini finally day after day watu wakaanza kugundua ukweli kwamba okay, kumbe jambo lipo hivi, jambo lipo hivi, jambo lipo hivi. So hiki anachopitia Harmonize agundue alikitengeneza na alikipandikiza yeye mwenyewe wakati yuko WCB. So lazima tuwe makini sana kwenye hizi record label ama tunapofanya kazi na watu. Ushauri wangu, tusitoe siri za sehemu ambako tuliwahi kusaidiwa. Ukishindwana na mtu, malizana naye, anza maisha mengine mapya. Usianze kutoa siri za kambi za sehemu ambako ulikotoka. Haisaidii, badala yake inakuharibia wewe ambaye unatamani kuendelea kukua na kufanya kazi. Inaruhusiwa uchokozi ule wa kawaida kabisa, zile bato za muziki. As I said, unaweza ukaweka kwenye ukatengeneza ngoma yako bwana Ibraah, ukampiga kidogo kidongo bwana Harmonize, umeelewa? Vitu vya utani ambavyo vinachangamsha game, lakini sio yale ambayo yamekuwa yakiendelea kuzungumzwa. Kila mmoja pale anataka kutoka, bwana sijui ishi vizuri na hii vitu kwa kweli naona vimeenda mbali zaidi na sio vizuri. Kwa hiyo tukienda kwa mtindo huu, hata watu ambao wanataka kutusaidia kwenye mziki watapatikana kwa wingi na watatusaidia kweli kweli, kwa sababu tunaonesha nidhamu ya sehemu ambako tulikotoka. Nilitoa mifano mimi, niliwapongeza sana wasanii wa Kings Music. Haujawahi kusikia popote pale wasanii wa Kings Music wana disrespect sehemu ambako wametoka. I don't know Alikiba amewatengenezaje vijana wake, lakini ni very smart. Hakuna kijana aliyetoka Kings Music ukamsikia kaongea vitu vya hovyo kama ambavyo vijana wa WCB wanavyozungumza wanapotoka kwenye record label. K-Tuga ametoka, Tommy ametoka, Kili ametoka, Chidi ametoka, lakini wako kimya na wanapambana na mziki wao. Wanajua kuna kesho ambayo inaweza ikawarudisha. Na mimi niwakumbushe tu mtu kama Rayvanny. Rayvanny alitoka WCB na ndo msanii ambaye ametoka bila quarrels na nini, katoka vizuri. Unaona hata Rayvanny wakati ambako Tanzania inamtaja msanii ameshuka, imekuwa rahisi yeye kurudi tena kwa mzee, akafanya ngoma na Diamond Nesa Nesa, ikawa ndo comeback yake, kila mmoja akawa anaipenda. Sisi sote ni mashahidi. Kwa nini? Kwa sababu alitoka vizuri. Imagine angetoka labda kama ambavyo Harmonize ametoka, sangapi hiyo collab ingepatikana? Kwa hiyo hata Ibraah ajue kwamba wakati anazunguka, ipo siku atamuhitaji Harmonize. Awe na akiba ya maneno, tusimalize maneno yote. The same to Harmonize. Me, I'm pretty sure hata wakati ambako ametoka WCB kuna wakati alikuwa anamuhitaji Diamond, ila anampataje na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, hiyo ni ngumu. Kwa ni ushauri wa kawaida kabisa ambao kila mmoja anapaswa kuelewa, na kwa kufanya hivyo tutatengeneza wasanii wazuri, tutatengeneza kizazi chenye upendo na mafanikio makubwa ya muziki. Asante sana kwa kuitazama Upupupodcast. Usisahau kusubscribe, like, comment na ukiweza share ili uweze kupata taarifa na uchambuzi wa kina zaidi.